Naam, kama tulivyokuwa tumekuahidi tutakupitisha moja, mbili, tatu, na ukitazama mbele yako nimesimama kwenye hosteli, yaani ni vyumba vya wachezaji. Ni ule mradi ambao tulikuwa tukiusubiria kwa hamu kubwa Tanzania, TFF Sports Center, na hii ndio hosteli. Haya makubwa yote yakifanyika chini ya rais wetu Wallace Karia pamoja na makamu wake Nyamlani. Basi tuzunguke au tufatane, tuambatane na injinia atuonyeshe kwa huko ndani nini na nini ambacho kimefanyika ili tuweze kugundua na kuelewa kile ambacho kinaendelea hapa Kigamboni.
Okay, hili ni dormitory block. Hii dormitory block ni kwamba itakuwa ina house vijana wachezaji pamoja na viongozi wao. Ya, kwa hiyo sasa hivi tunaelekea ndani tukaangalia mfumo halisi wa jengo zima.
Ndio. Sawa sawa.
Kama unavyoona kutakuwa na mambo ya security na nini itakuwepo hapa pamoja na mwangalizi ambao wa hii floor atakuwa na control ya usalama wa kila mchezaji na kiongozi wao. Yeah. Hii dormitory itakuwa ina house wachezaji wanne. Kutakuwa na double decker mbili, moja huku, yani mbili huku, I mean vitanda viwili huku, vitanda viwili huku. Alafu kutakuwa na makabati yake na nini. Kwa hiyo hivi viko sita. Kwa hiyo ina maana kwamba kila chumba kina watu wanne. Tukizidisha mara sita tutakuwa na wachezaji 24. Sawa. Hawa wachezaji 24 watakuwa na viongozi wao sita, ambapo tukitoka hapa tunaenda kwa chumba cha viongozi, kwa sababu hivi vyumba vyote sita viko upande mmoja. Yeah. Ni chumba kimojawapo cha viongozi ambao watakuwa wanasindikizana na wachezaji kwa floor hii hapa. Hivi kuna viwili vya watu wanne, wawili wawili, na viwili vya mtu mmoja mmoja. Hizi ni tuseme kama ni hostel kwa sababu ni self, ni master and suite vyote. Hawa ni viongozi. Ni tofauti na wachezaji. Yeah.
Lazima heshima yake iwepo.
Heshima lazima iwepo. Sawa. Hizi ni washrooms kwa ajili ya wachezaji. Hizi ni toilets. Wamefunga. Hizi ni toilets. Hizi ziko sita. Katika hizi sita, ziko tano. Katika hizi tano, nne ni za Eastern, yani za squatting. Ziko moja, mbili, tatu, nne, na ya tano itakuwa ni Western au European kama unavyoiona. Kwa sababu ni kwamba hii itakuwa ni academy ya wachezaji. Sasa kuna mtu anaweza kaumia na nini, kwa hiyo kuchuchumaa anaweza kawa anashindwa.
Okay. Tumwekea hiyo ya kwa ajili ya kukaa sasa.
Sawa. Sawa sawa. Hizi ni showers zote zinafanana.
Okay.
Yeah, zote zinafanana kama unavyoziona. Yeah. Kwa hiyo How it is. Kwa hiyo vijana wote, wachezaji wote hapa, hizi ndio zitakuwa washrooms zao. Yeah. Yeah. Hapa ni laundry. Sehemu ya kufulia mashuka na nini itakuwa ni hapo. Yeah. Sehemu ya kupigia mswaki na nini itakuwa hapo. Kwa hiyo hiyo ndio all what it is. Kutoka hapo huko nyuma, hii itakuwa ni drying area. Watu watawekewa drying lines zao. Baada ya kufua huko, watakuwa wanakuja anaandika hapa na dry hapa. Yeah. Sasa hii ipo applicable to the rest of the floors. Iko hivyo hivyo. Mfumo ni mmoja huo huo. Yeah. Yeah. That's what it is.
Na baada ya kumaliza hii sasa kuna sehemu nyingine ama ni hapa tu?
Baada ya kumaliza hii hapa, kuna upande wa majengo yako kidogo, yako mbali kidogo.
Dorcas Company Limited ni kampuni inayojihusisha na vifaa vya ujenzi. Dorcas Company Limited tunadili na hardware, sanitary, gypsum material. Pia tunadili na vitu vya decorations kwenye nyumba yako. Dorcas Company Limited tunauza wallpaper, rangi za aina zote na vitu vyote vinavyohusika kwenye nyumba yako. Ukitaja Dorcas unaweza kujenga na sisi tangu mwanzo wa nyumba mpaka mwisho. Tunapatikana Dodoma mjini, Kisasa, karibu na shule ya msingi Kisasa. Pia tunapatikana uwanja wa Jamhuri Dodoma. Tunatazamana na geti namba 5. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0743 1882 92 au 0713 467756. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook Dorcas Company Limited, Instagram Dorcas Company Limited. Dorcas Company Limited, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.